Hawezi kuadhibu mtu kabla hajamuonya. Ili Mungu atake kumpiga adui yako, kutatokea mtu ambaye ataenda kumuonya. Aidha ataota huyo mchawi, huyo adui, ama akutane tu na mchawi aambiwe, lakini yule hata hajakosana na wewe, achana na. Mungu hawezi kuadhibu mtu kabla huyo mtu kupata ujumbe wa kumuonya kwanza. Na kwa sababu sisi tuna operate katika ulimwengu wa kiroho, watumishi wa Mungu, na hao maadui zako wachawi wana operate katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa sababu wana operate katika ulimwengu wa kiroho, tunapowapatia onyo hapa madhabahuni, hilo onyo wanalijua na wanalisikia. Sasa kiburi chao ndio kitawafanya waangamie. Kukataa kuachana na wewe ndio kutawafanya wapate mapigo. Lakini ni kwa upendo kabisa kwamba waachane ni kufuatilia maisha yako. Na hivi ninavyoongea hapa, kuzimu yote inajua nimesimama hapa na ninawaambia waachane na wewe. Yaani kwa upendo kabisa kwamba achaneni na hawa watu, alafu nyinyi muokoke ili msipate adhabu. Na kama hawataacha, sasa kama hawataacha, nasimama na Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6 ya kwamba ni haki mbele za Mungu, Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi, na nyinyi mupewe raha pamoja na Kristo.
Amen.
Sasa unaona vile Mungu anafanya mambo kimpangilio. Na ndio maana tunaporusha makombora katika anga kwa ajili ya kusearch mahadui zako, hayo makombora yenyewe yanajua ni nani wa kumpiga na ni nani wa kumwacha. Hilo bomu la ukiroho unapolilipua mbele ya adui yako, hata kama wako sita, litamdhuru yeye peke yake, lakini wale wengine watasalimika, kwa sababu hizo silaha za kiroho zinajua ni nani wa kumshughulikia. Sasa hapa Mungu anamwambia Musa, kamwambie Farao aachilie watu wangu waende kunitumikia. Mungu anapenda watu wanaomtumikia kwa furaha. Mungu hapendi umtumikie ukiwa kwenye vifungo. Mungu hapendi umwabudu ukiwa katika hali ya vifungo. Ndio maana Mungu alipoona Israeli wanateseka, ingawa wanamwamini Mungu lakini wako katika vifungo, akamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, ongea na yule aliyewafunga, ongea na yule anayeleta sheria za kuwaletea mateso Israeli, ukamwambie kwa upendo kabisa kwamba nataka aachilie watu wangu ili waende wakaniabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Farao alipoleta ushindani ndicho kilichomuumiza. Farao alipoleta kichwa ngumu, hicho ndicho kilichomfanya aweze kupoteza mzaliwa wa kwanza katika wazao wote wa Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimesimama hapa leo kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Ninaongea tu hivi, uliye hapa ninapoongea na wewe, ninaongea na hata maadui zako. Na mimi naongea na wao tu vizuri kwamba sina nia ya kuwashambulia nyinyi, lakini achaneni na hawa wana wa Mungu, wamtumikie Mungu kwa furaha. Achaneni na hawa wana wa Mungu, wamtumikie Mungu kwa furaha, kwa sababu masaa ya kumwabudu Mungu kwa furaha umefika. Masaa ya kuwa huru kuamua kumwabudu Mungu, ibada za mikesha, ibada za katikati ya wiki, wakati huo umefika. Wakati wa kumwabudu Mungu kwa viwango vya juu umefika. Sasa kuna roho fulani ambayo inakuzuia, inapinga, haitaki wewe umwabudu Mungu kwa furaha, haitaki wewe ujiachilie kusupport kazi ya Mungu. Sasa hii roho leo ndio tuko hapa kuipatia warning. Najua hiyo roho imevaa mwili fulani kwa ajili ya kujitokeza kwako ili kuleta upinzani. Niko hapa napiga mbiu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kila mtesi aliyesimama kuzuia mafanikio yako aachane na wewe kabla mshale haujaingia katika anga yake. Aachane na wewe kabla makombora haijaanza kufika katika maisha yake. Katika ufalme wa Mungu kuna silaha za kutosha, kuna vitu vingi vya kutosha, kuna masilaha mengi, kuna bastola, Kuna mabomu, kuna kila kitu ambacho kipo kwa ajili ya kumshambulia adui yako, lakini Mungu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa. Mungu hapendi tushambulie hawa maadui, lakini wanapoendelea kufuatana na maisha yako, ndio hapo tunachomoa hizo silaha zinawafikia. Nimesimama mahali hapa kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, nikitangaza katika jina la Yesu Kristo, kila roho iliyosimama kinyume na maisha yako, kukuzuia usimwabudu Mungu kwa furaha, kukuzuia usiingie kwa furaha yako, hiyo roho na ipigwe leo, hiyo roho na ipigwe leo, hiyo roho na ipigwe leo, hiyo roho na ishambuliwe leo, hiyo roho na ishambuliwe leo, hiyo roho na ishambuliwe leo. Ipige na moto, sema fire, sema fire. Roho ya ulevi, sema fire. Roho ya ulevi, sema fire. Roho kukataa wokovu, piga na moto, piga na moto. Roho inayokataa usifanikiwe, ipige na moto. Hiyo roho inayokataa usiende kanisa, piga na moto. Hiyo roho inayokataa usiendelee mbele, usiolewe, usioe, piga na moto, shambulia na moto. Sema fire, sema fire. Hiyo moto inaenda kwa nyumba zao, inaenda kwa nyumba zao, inaenda kwa nyumba zao. Rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto kwa nyumba zao. Kila roho, kila roho ya mizimu iliyosimama kinyume na maisha yako, piga na moto, piga na moto katika. Pigie Bwana makofi mazuri. Sema kuanzia leo, kila adui anayenifuatilia, kila adui unayenifuatilia, achana na maisha yangu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.